Katika kipindi hiki cha kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, tunakumbuka mambo mengi sana ambayo wanadamu waliyafurahia kwa sababu Mungu amezaliwa kati yao. Wale wachungaji waliokuwa kazini wanatukumbusha pia, baada ya kupashwa habari walienda kwa haraka kumuona mtoto Yesu. Naamini kwamba hawakwenda mikono mitupu, walimpelekea mtoto Yesu zawadi. Zawadi ya kwanza ni wao wenyewe kwenda kumuona. Zawadi ya pili, bila shaka walitoa chochote cha kazi ya mikono yao. Basi na sisi tumpe Mungu zawadi kwanza kwa kwenda daima kushiriki katika ibada, lakini pia kwa kubadilisha maisha yetu. Ibada zitubadilishe maisha yetu. Naamini wale wachungaji baada ya kutoka pale maisha yao yalibadilika kabisa. Na hivi ndugu zangu, tusilemewe na mambo ya kazi zetu tukamsahau Mungu. Neno la Mungu daima litupeleke kwa Mungu, tupeleke ili tupate baraka katika kazi za mikono yetu, na daima tumpe Mungu zawadi kubwa ya kubadilisha maisha yetu yawe bora zaidi kiimani kila siku, ili hata kazi zetu zibarikiwe na mapato yetu yatuletee furaha ya kweli kama furaha ile ya wale wachungaji. Basi na mimi nakubariki leo katika kazi za mikono yako. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.